Ya wale wote waliotuchangia mpaka tukafika hii hatua. Wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Dodoma, wengine sijui wako Arusha, mpaka tumefika hapa na hakuna hata senti 5 ya mtu iliyoingia kwenye eneo. Sisi tunakutana, kwa mfano mimi ni mtu atumia nauli, lakini natumia nauli yangu, tunakuja hapa na viongozi wetu wanakuja hapa. Tunakutana, tunakaa, tunapangilia mpaka hii hali mnaiona. Napenda kwa niaba ya kamati ya ujenzi na kwa niaba ya wazazi walioko hapa nikushike mkono na kushukuru. Na Mungu aendelee kukutia nguvu. Maanake sisi hapa hatufanyi mambo ya siasa. Sisi tunafanya mambo ya maendeleo ya watoto wetu. Basi, ili watoto wetu wapate nini? Wapate elimu. Na hatukujali lolote linalozungumzwa nini na nini. Tulikaa na tukafanya. Na haya yote uliyoambiwa hapa ndio hayo unayoyaona. Mimi nimechangia sana vya kutosha, lakini bado nina uchungu. Nimekubali aliponiambia mkuu hapa, nikatamka haraka kwamba nitatoa kopo na nini ndo na 36,000 ya nini, na nitaitoa tena mwisho wa mwezi huu, haitachukua muda, na bado nitaendelea kutoa. Sasa nina uchungu, watoto wetu waendelee kupata nini? Elimu. Kwa hiyo nikushukuru sana kuja kwako hapa na kutusaidia kwa maelezo yote ambayo umeyazungumza. Na mimi niwaombe viongozi wangu wa vijiji, mtendaji wetu wa kata tunashirikiana sana na wa vijiji tunashirikiana sana. Haya yote aliyozungumza mkuu wa wilaya ni kwa ajili ya maendeleo ya hapa. Sifa yetu hapa ni kuona watoto wetu wanapata elimu. Nafikiri hata kama tuna ugeni wa elimu, shule ya kwanza ambayo iko barabarani kabisa ndio hii, na tulitakiwa tuonyeshe mfano. Maanake akishaona kitu ni kibovu, basi anaweza akachukulia kwamba wilaya nzima shule zote ni mbovu. Mimi napenda tushirikiane, na kwa hilo mkuu tunakuahidi kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini mbele yenu pia nikiri, nimuombe ndugu yangu ambaye ni mheshimiwa diwani, alitamka kwa upendo wa dhati kabisa kwamba angetoa madirisha mangapi? Matatu. Tunaomba hiyo ahadi fanya juu chini tuweze kupata hayo madirisha matatu, maana yake inaweza ikatuletea hisia mbaya sana. Kwa sababu siku ile tulipoandika, tuliandika tukajumlisha na haya matatu akiwa ndani yake. Sasa leo ukituambia hapana ilikuwa hivi, hapana. Naomba kwa upendo wa rohoni nikuombe kuwa kama kiongozi wa maendeleo ya kata, timiza hiyo ahadi. Mungu akusaidie sana.